Ushauri huo umetolewa na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa Leila Burhani Ngozi wakati akizungumza katika kongamano la uchumi wa buluu lililofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja. Amesema ni vyema kwa wizara hiyo kuwa na mashirikiano na kuwapa mafunzo yatakayowawezesha kunufaika na uchumi wa buluu ili kujikomboa na tatizo la ajira.
Wananchi wengi kwa upande wa Zanzibar tuna uvuvi ni zao kuu au ni uchumi mkubwa ambao tunautegemea kutokana na ufinyu wa ardhi katika nchi yetu, kwa sababu tunafahamu kila siku zinavyokwenda idadi ya watu inaongezeka na ardhi haipanuki kutokana na tumezungukwa na bahari. Hivyo hakuna budi kuifanya uchumi wa bluu kuwa ndio uchumi mkubwa ambao utaenda kutuletea maendeleo Wanazanzibari pamoja na Tanzania nzima, kwa sababu tunaamini kuna ukanda wa bahari ambao pia upo kwa upande wenzetu Tanzania bara.
Akitoa shukurani, mlezi wa tawi la UVCCM Chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar, Hamad Habibu Bakari, amesema watahakikisha walimu waliomaliza masomo yao chuoni hapo wanachangamkia fursa za uchumi wa bahari ili kujiajiri na kuacha kutegemea ajira kutoka serikalini.
Kwa sababu sisi pale tunatoa walimu, lakini kuna haja tumeona sasa kwamba kumbe kuna fursa ambazo walimu kama walimu wana uwezo wa kuweza kuchangamkia fursa hizi za uchumi wa bluu bila kuweza kutegemea zile ajira kutoka serikali. Tukaona kuna haja sasa walimu wetu au wanapotoka pale waweze kuchangamkia fursa hizi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuweza kutuunga mkono na tunasema tupo pamoja sana kwa hilo, na inshallah tutajitahidi katika kuweza kupigania hili. Walimu wetu wanapotoka pale, basi sio tu ni professional walimu, basi wana taaluma nyingine ya kuwa na uchumi wa bluu kwa kuweza kupata fursa bila kuweza kupiga zogo kwamba ajira, ajira, ajira.
Akiwasilisha mada ya dhana ya uchumi wa buluu, Hakim Fum wa idara ya maendeleo ya uvuvi amesema faida ya uchumi huo ni kuleta maendeleo bora ya kiuchumi, kijamii na kisiasa kwa manufaa ya wananchi na kwa nchi kwa ujumla.
Uchumi wa bluu endelevu, lazima tuseme neno endelevu. Uchumi wa bluu endelevu unaleta faida za kiuchumi, kijamii, kisiasa kwa vizazi vilivyopo sasa hivi na vizazi vya baadaye. Kwa kuchangia kitu gani? Kwa kuchangia uhakika wa chakula, food security, usalama, safety, kupunguza umasikini, naizungumza tena, kuinua kipato cha jamii ya watu wa pwani au ukanda wa pwani, vile vile kutoa ajira, afya, usalama, usawa na kuleta utulivu wa kisiasa.
Kongamano la uchumi wa buluu limeandaliwa na Chuo cha Kiislamu Mazizini Zanzibar na limewashirikisha wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali vya Zanzibar ili kutoa elimu kuhusu dhana ya uchumi wa buluu. Salha Suleiman, ZCTV, habari.